Bwana pewe sifa. Nina shukuru Mungu, nilikuwa nimekaa muda mrefu sana sijapanda hapa kwenye madhabahu, lakini neema hii nimeipata tena. Nashukuru Mungu kwa hili. Natumaini watu wote ni wazima. Karibu sana wale ambao wanafuatilia chano ya Uzima wa Milele, na ni kusema kwamba leo tutakuwa na neno letu, tutasaidiana katika huduma, katika imani ya kwenda mbinguni, ambamo mna majaribu mengi ya kutaka kuturudisha nyuma. Ni kusema kwamba kuna wakati wa Kristo nguvu huwa zinapungua wakati wa majaribu. Wakati unafika kipindi unajaribiwa, kuna wakati watu wengi waga wanasikia kupungukiwa, na kuna wengine watumishi wengi sana mpaka wasikie wengine watumishi wanahubiri ndipo wanapata nguvu. Unaweza ukawa unapigwa na changamoto ya jaribu. Kuna wamoja unaweza ukawa yani hauna nguvu ya kujisimamisha wewe mwenyewe, yani eti wewe mwenyewe upambane ujisimamishe, hapana, mpaka tena usikie labda mtumishi fulani amehubiri ama wazee fulani wamehubiri, ndipo unapata nguvu. Sio vibaya, hapana, sio vibaya, sio vibaya, lakini ni bora zaidi kujitahidi sana kupata nguvu hata kabla hujasikiliza hao watumishi wengine, au hujasikiliza mahubiri ya watu wengine. Ni vizuri sana uwe unajitahidi kujisimamisha mwenyewe kabla hata hujasikiliza mtumishi mwingine. Lakini ni vizuri tena kusikiliza mahubiri ya watumishi wengine, kwa sababu kuna watu ili watoke kwenye jaribu lao mpaka wasikilize wengine watumishi wa Mungu, mpaka wasikilize ya mahubiri mengine. Sasa sio vibaya, sio vibaya, yote ni vizuri, lakini tu nilitaka kuhimiza tujitahidi sana tukue tunasimama hata kabla hatujasikia wa mahubiri mengine, tuwe tunasimama. Na ni kusema kwamba acha kwanza ni ukisoma kwenye kitabu cha Misali, kabla hatujaingia kwenye kitabu cha Misali tusome kwanza Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri kinasemaje ili kituhimize katika neno la Mungu. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura yake ya 8, ya 7 mstari wa 14. Kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, siku ya kufanikiwa ufurahi, siku ya kufanikiwa ufurahi, na siku ya mabaya utumie akili, ufikiri. Hapa kuna mambo mawili. Unajua mtumishi wa Mungu wakati ambapo yuko katika raha, katika mafanikio, huwaga anafurahi kabisa. Hakuna mtu ambaye anachukia mafanikio. Hapa ni kila aina ya mafanikio, sio utajiri tu wa nyumba na pesa, hapana. Mafanikio ni mengi, hata watoto, hata watu ni mafanikio, hata baraka unazozipata ni mafanikio. Sasa kitabu cha Mhubiri kinasema, huyu ni Sulemani, siku ya kufanikiwa furahi, furahi siku ya kufanikiwa kwako, lakini siku ya mabaya ufikiri. Hapo anaonesha kwamba kuna wakati wewe mtumishi wa Mungu utaenda vizuri na Mungu, utaenda vizuri, utatembea vizuri ukiwa kabisa na amani. Hizi ni step mbili, ni branch mbili za huduma ya Mkristo ndani ya safari ya kwenda mbinguni. Kuna wakati utaenda vizuri kabisa, utatembea vizuri, utafanya huduma ya Mungu vizuri bila tatizo yoyote, unaenda kabisa, barabara yote ni lami. Lakini kuna wakati mwingine, kuna kipindi kingine hauwezi ukakikwepa. Kuna wakati mwingine utakuwa mabaya yatakupata, hata kama uko mtumishi wa aina gani, hata kama unamtumikia Mungu 100%, hata kama ukiwa mtakatifu kama wakina Daudi.
Kuna kipindi siku ya mabaya itakupata. Ndio kwa maana akasema siku ya kufanikiwa ufanye nini? Ufurahi. Lakini siku ya mabaya ufikiri, utumie akili. Wakati ambapo unaingia katika majaribu makubwa ya kukutoa katika imani ya Mungu, ya kukuvunja moyo usiendelee na Mungu, Mungu anakuambia ufikiri, ufikiri hatua zako, ufikiri utafanya nini. Usianze ku give up mapema, usianze kuangusha mzigo wa Mungu mapema. Hapana. Fikiri kwanza, ili jambo baya linanipata, ili jaribu linanipata, jinsi gani nitafikiri, jinsi gani nitafanya, nitapambana ili ya kutoka katika jaribu. Nitadhibitisha ili andiko. Unaona, nitalithibitisha katika kitabu cha Mhubiri. Ukisoma sura yake ya 9 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, maana mwanadamu naye hajui wakati wake. Maana mwanadamu hajui wakati. Sisi wanadamu ijapokuwa tunatumikia Mungu, lakini kuna nyakati zingine na wakati hatujui zinakujaje. Unaona, maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni. Kadhalika, unaona, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapoangukia kwa ghafla. Bwana Yesu, hili andiko haijalishi wewe ni mtumishi kiasi gani, haijalishi una vipawa vingapi, haijalishi una karama, haijalishi unaonaka vingapi, haijalishi wewe ni nabii wa aina gani. Ili andiko hili liko kwa kila mtu. Kwa maana ukisoma kitabu cha Mhubiri vizuri, utakuta huyu Sulemani baada ya kuwa na hekima nyingi alikuja kufanya conclusion ya vitu vyote na maisha yake yote aliyoyaishi. Alikuja kugundua kwamba hakuna kitu kinazidi kutumikia Mungu. Anakuambia kwamba alipata hekima nyingi, alipata maarifa mingi, kila kitu ambacho alikitamani alikipata, lakini tu mwisho conclusion alikuja kusema kwamba kweli unaweza ukapoteza muda mwingi wa kuandika vitabu vitabu vitabu, lakini havijasaidia kitu. Na ukasoma sana ukasoma sana, lakini mwili ukafanya nini? Vyote vinachosha mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ukisoma anakuambia kwamba tena zaidi ya hayo mwanangu, 12. Hii ni 12 12. Tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo, hakuna mwisho. Tena zaidi mwanangu, kubali maonyo. Kisha akakwambia hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi. Unaweza ukawa unatunga, una akili nyingi, ukaandika vitabu vingi, lakini havina mwisho. Unaweza ukaandika vitabu vingi, lakini bado. Ndio kwa maana akasema hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huchosha mwili. Sulemani aliandika mashairi, mashairi, misali nyingi, lakini mwisho wa siku vyote vinalikuja kuandika, alikuja tu kusema kwamba kweli kutumikia Mungu ndio kitu cha lazima. Alitumia muda wake wote kutumia hekima, kutafuta hekima ya ulimwengu. Alipata vyote, anashuhudia kwamba alipata vyote, lakini mwisho wa siku anafanya nini? Anakuja tena kuvidharau yeye mwenyewe. Unaona, anakuja kusema kwamba kusoma kwingi, kuwa na akili nyingi, tena kusoma kwingi kunachosha nini? Kunachosha mwili. Lakini haimaanishi kwamba udharau kusoma vitabu, hapana. Lakini alitaka kukuonesha ukifocus sana na vitu vya kusoma, masomo, shule, wapi unasoma sana, ujiweke wewe ni mwenye akili kwa hekima sana za kwako, na ukimwacha Mungu huko unajichosha. Bwana Yesu asifiwe. Turudie pale kwenye andiko yetu. Maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapowaangukia ghafla. Bwana apewe sifa.
Kwa hiyo inawezekana ukawa ni mtumishi wa Mungu, una vipawa vingi, ni nabii, mwalimu, mwinjilisti, mchungaji. Inawezekana hata hapo ulipo wewe ni mwenye dhambi. Nyakati zitakuja ambazo utakuwa unaenda kwanza vizuri, utakwenda vizuri, utakwenda vizuri, utakwenda vizuri na Mungu, utakwenda vizuri bila tatizo yoyote. Hata kama ukiwa mtenda madhambi, kuna kipindi utakwenda vizuri bila shida. Ukiwa ni mtumishi wa Mungu utakwenda vizuri kabisa, lami vizuri. Lakini kuna wakati ambao nazungumza hapa, ambao unawaangukia wanadamu bila wao kujua. Nyakati mbaya lazima zitakuja tu. Sasa ninatoa ile neno juu ukutani, unajiandaa kabla hizo nyakati mbaya zijaja, ujiandae. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma hapo hapo na utakuta watumishi wengi waga wanavunjika moyo mapema baada ya majaribu kuwa mazito. Kuna maneno mengi hilo ndimi. Chunguza sana, yani chunguza sana maneno yako wakati uko ndani ya jaribu. Uwe mtu wa kuchunguza maneno ambayo unayatumia. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukazungumza maneno magumu ukakuja kuachana na Mungu. Ukisoma 5:2 Mhubiri anasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Ni wakati wa jaribu, usiwe mtu wa kwanza kupayuka. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tu kwa sababu Mungu yuko juu na sisi wanadamu tuko chini, kuna vitu vingine inabidi tukae kimya, tukubali matokeo. Sio kukubali kushindwa na ibilisi, hapana. Lakini inabidi tukubali kuzuia ndimi zetu wakati wa jaribu, tusije tukazungumza maneno ambayo yatakuja kututega. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Bwana anakupa neema siku ya leo kwa ajili ya hili somo. Kwanza ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 12 pale. Nisome haraka haraka hapa. Wakorinto wa pili sura ya 12 nasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu. Huyu ni Paulo. Paulo anasifu wakati wake wa jaribu, wakati ambapo anaingia katika shida, ile jaribu yake ile ya jicho ile ilikuwa inatoa matatizo, matongotongo na machozi ile. Wakati alimuomba Mungu, Mungu nitolee hii, nitolee hii. Mungu alifanyaje? Mungu alimwambia neema yangu ya kutosha, si ndio? Alivyomwambia vile, Paulo akapita anaanza furahia ule udhaifu wa macho yake. Akaandika, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapa kuna siri ya sisi wahudumu na watumishi wa Mungu ambao tulijitolea kwa ajili ya Mungu. Wakati ambapo tuko tunapitia jaribu ni wakati ambapo miili yetu inakuwa dhaifu. Unashindwa hata kureact. Unaweza ukasoma hii Biblia hii wakati uko kwenye jaribu, unaona kama maandiko yote kama yanakupita. Ukasikia mtu anakuambia jambo lakini bado tu alijaingia vizuri. Paulo anakuambia kwamba wakati ambapo unapitia jaribu, unapitia shida, ndo wakati ambapo ufanye nguvu, uwe na nguvu, fanya bidii, uwe na nguvu. Paulo anasema kwamba napendezwa na majaribu, napendezwa na shida. Pia anasema napendezwa na misiba kwa ajili ya Kristo. Sasa tuwe watumishi, tujitahidi sana, tukue tunapambana wakati wa shida, wakati wa majaribu, ili kwamba tupendeze Mungu na tupendeze mioyo yetu pia. Tusiwe haraka sana kuzimia mioyo.
Tusiwe haraka sana kuanguka kwa ajili ya ukubwa wa jaribu. Kwanza acha nisome andiko la mwisho. Soma kitabu cha Mithali sura yake ya 24, 24:10. Mithali 24:10, neno la Mungu linasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Bwana apewe sifa. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako zitakuwa za kidogo tu. Wakati ambapo unapitia mazito. Hapa niko ninazungumza na mtumishi wa Mungu. Sisi watumishi, ule wakati ambapo tulienda vizuri na Mungu bila tatizo umepita. Na ule wakati ambapo uko na Mungu lakini ndo wakati ambapo unapitia sasa yale magumu, yale majaribu yale. Huu wakati huo, kitabu cha Mithali kinakwambia usizimie siku ya taabu yako. Ukizimia siku ya taabu yako, nguvu zako ni chache. Usiwe na nguvu chache wakati ambapo unapitia majaribu. Maneno na ulimi unaweza ukasababisha ukapungukiwa na nguvu. Kama lile somo ambalo nilifundisha huko nyuma, vita vya Wakristo wengi, vita vyetu na vita vya Mkristo viko ndani ya mawazo. Kuna mtu anaweza akawa yuko hapo anatembea, anaenda wapi, anaenda kanisani, anakwenda wapi, lakini ndani ya akili yake, ndani ya mawazo muna vita vikali ambapo hata mtu mwingine hajui. Sasa anakuambia kwamba usizimie, usizimie siku ya matatizo, usizimie siku ya taabu, nguvu zako zitapunguka, zitakuwa chache. Bwana Yesu apewe sifa. Tujitahidi haya mafundisho ya kujenge na ya kusaidie. Hivi gisi niko na ubiri hapa vinanijenga kwanza mimi, ndio kwa maana ninapanda hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Tusizimie siku za shida. Simama katika jaribu, jaribu zinazokukumba za kurudia nyuma. Pambana, pigana, omba Mungu, omba Mungu, anguka kwenye magoti, jililie kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe na Mungu awabariki. Amen.